Kuja kupigwa mtu kila hapa.
Maana mpira huu watakuja kutugonga vichwani. Si wengine sio wachezaji mipira. Si wengine Mungu atupa vipaji vingine kabisa. Vipaji vyetu kula, kulala. Jamani namuona mzungu hapa natamani nimuoe lakini hela sina. Sijui nafanyaje. Na ameshapita. Hata kuniangalia hajaniangalia, hajanipenda na mimi naachana naye.
Fresh
Twende mbele. Siwezi kuja Zanzibar bure, lazima nioe hata mzungu mmoja. Yule pale yule atanipiga yule, maana yule anafanya mazoezi namna ile yule. Yule bondia. Hapa ndo tunaondoka nyumbani.
home studio.
Sasa hivi ndugu zetu ni majira ya mvua mvua. Kwa watalii wengi sana wanaonekana hakuna. Wamerudi makwao, ila muda sio mrefu kitapobadilika kipindi nafikiri watakuja kwa wingi.
Sita wapi
Watakuja kwa wingi. Watakuja kwa wingi. Hao wanacheza mpira wa Zanzibari.
njano na nyeupe.
Mpira huo.
Bado hajasema yake makofi hayo.
Kenya.
Nataka nione blandi kama Mondi kesho na mimi tambe.
Wewe
Au je? Kama Simba la Masimba. Hiyo ndio njia kuelekea home studio.
home
Home kama home.
home home.
Yeah. Home kama home. Special post.
Hauna tamia tuchukue ndizi za 200.
Sasa mimi sina mia sasa.
Una shilingi ngapi?
Mia sina mia.
Yaani wewe una shilingi ngapi?
Yaani mia sina. Yaani
Ulokopo nayo wewe shilingi 100 huna, ila una shilingi ngapi?
yaani shilingi 100 sina mbo.
Ndio yolo kwa nayo shilingi ngapi? 100 hauna. Je, una shilingi ngapi? Mbona Kiswahili kigumu?
Yaani shilingi 100 sina.
Mimi mgeni, ndio mgeni umjali umkea.
Ya baba.
Sio mwenyeji unaogelea tu mwazi mgeni wako kwa vipi?
Care. Ukinipenda mia mia, ukinichukia na tusua.
Wazungu wote sasa hivi wamerudi kwao. Yaani wako wachache sana.
Na
Kuna kipindi nakujaga huku naona wako wengi sana na
kulipota fulani.
Kwenye
Kulipota fulani kipindi kile. Sasa mwezi wa sita wapi?
wanarudi miezi
Sasa mwezi wa sita wapi wanaanza kuingia na
haina maana kule wanakimbia baridi au wana mwezi wa sita si najua
huku sasa hivi wengi wanakimbia mvua gani na mvua mvua. Wanapenda wanakuja wanapenda jua.
wanawapendi mvua mvua. Kwa hiyo mwezi wa sita sasa ndio mvua.
Mvua sasa hivi mvua si mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 5, wa 4 mpaka wa 5 na mvua sasa hivi imeshakata kata.
Mwezi wa tano. Kwa hiyo wa sita au wanakuja.
Mwezi wa 6 wanaingia.
Basi takuwa dambo. Kama ni hivyo, na hii ndio hospitali yetu. Wameweka lami au nini?
Open. Barabara yenyewe nyembamba.
Hivi. Na hii ndio njia ya kuelekea ndani nyumbani jamani. Hapa naona wametuwekea uzio, sasa sijui tufanyaje. Tutabidi tupite tu. Kumbe hapa wanafanya wanainua kamba.
Ndapo kwa Mustafa. Mustafa hapo nikapitaje na
Kuna ulinzi madhubuti. Nani mbona mchumba?
Ona ni juu ona. Kamera hiyo. Haya. Na mwangu ni kuoga mwanangu napenda sana. Poa.
Sasa hivi kunaonekana kabisa kumepoza sana, wazungu si wengi jamani.
Sasha okay. Ngoja
Nilipokuja mwaka jana.
ngoja nichome betri hapo.
Fanyaje?
Ngoja nichome betri. Hii dude gani?
Barabara mpya.
Mkono huu.
Kama Ulaya eh?
Barabara mpya hiyo. Gari hiyo mdudu.
Kama Ulaya.
Utakuja kutusuliwa. Naona wazungu wengine wanarudi.
Moja moja.
Wanakuja. Nasikia harufu ya mananasi. Au mimi masikio yangu ni pua.
Masikio pua. Huko kama nimepanda kama baba pale sasa maana masikio ni. Au njia hii.
Ninasikia mimi njaa ndio imo. Ila ninasikia.
Lakini huko umepata kweli.
Ndio maana nauliza au masikio yangu.
Sasa hivi pabaya kweli. Sasa hivi pabaya kweli.
Pamepoza.
Pabaya, sasa sana.
Kwa sababu yani kwanza wazungu wengi hamna hata mzunguko wa pesa upoje.
Safi safi.
Halo.
Ndio barabara kuelekea home. Sasa kidogo kwa fresh.
Naona hapa
Umerekebisha ovyo ovyo sasa hivi.
nakumbuka.
Sasa hivi
Naona kuna mkandarasi hapa anataka kujenga naye.
watu wanajenga huko.
Hoteli nyingine. Maana hapo muda unaokuja, mwezi unaokuja ni mwezi wa kuja wageni wengi sana. Kwa hiyo tutarajie mambo mazuri.
Kutoka kwa wageni.
Wageni watakuja kwa wingi, riziki itafunguka.
Ombe hiyo ni lava naingia gari, ombe hii ni lava phone hapo kama unavyoona ya mzungu mwenyewe anakula ndani.
Saa hizi watu wengi sana wanarudi makwao. Gari ya mzungu jamani.
Mwenyewe yupo ndani anakula.
Wow. Mwenyewe yuko ndani humo anakula, anapata kinywaji baridi kidogo. Anapata moja moto moja baridi.
Sasa wanajenga wana kazi.
Sisi bado tunaendelea na safari yetu tufike nyumbani. Hapo kuna ujenzi pia unaendelea wa hoteli lingine. Nafikiri ni hoteli lodge hizo.
Leo
Yaani mabangaro. Hapa kuna hoteli tayari ishajengwa.
kote wanavunja. Kwa alama alama.
Tayari. Nafikiri unaona ndugu mtazamaji, kifusi kama kile ina maana ni ujenzi, mradi mkubwa unaoendelea.
Ile hoteli ya
Mradi mkubwa mpaka kule, yani kutoka kule chini mpaka kule juu kote. Lakini bado narudia kauli yangu, sasa hizi kumepooza sana, tofauti na nilivyokuja mwanzo.
hiyo
Mwanzo nilivyokuja kulikuwepo
fresh sana tu.
kumechangamka sana kwa nilivyoona, kwa sababu huku nimekuja mara mbili tuseme, hii mara ya pili. Mara ya kwanza nilikuja kulikuwa kumechangamka, kwanza watu wengi, yaani wageni walikuwa ni wengi sana. Hata njiani kama hivi lazima tungepishana pishana nao wengi mida kama hii. Ila kwa sasa hivi naona kutokana na wenzetu wazungu wanaona kama hawapendi mvua mvua, na sasa hivi kuna hali fulani ya mvua mvua, naona wamerudi makwao. Ila kwa utafiti niliofanya nimegundua kwamba mwezi unaokuja na watakuwa kwa wingi pia.
Kamera kwenye dijitali sana
Watakuwa kwa wingi, maisha yataendelea kama kawaida, riziki itafunguka. Kikubwa tu watu wapate pesa, maisha yaendelee. Kwa sababu kwanza nimekuja wamenifanyia surprise, nimekuta hii barabara mwanzo ilikuwa ina mabonde mabonde sana, lakini sasa hivi kama wamerekebisha hivi, ina maana kuna wanajua kabisa mwezi huu kuna ugeni utakuja. Kwa hiyo na uhakika kabisa hii ndani ya mwezi huu, yani haichochukua muda, wageni wataanza kuja wengi. Yani wageni namaanisha watalii. Watalii na watu wanaokuja tu ku refresh mind, kwa sababu sio wote wanakuja kutalii, wengine wanakuja tu.
ni kazi nyingi
Kuna hii na lodge, kuna hili linajengwa lingine. Ni parefu sana. Parefu sana. Mradi sio wa Mkole au mradi wa Mkole au.
si mtolewa
Mkole ya mjengo wake unaona. Ile naona hii nayo inajengwa.
yeah, watu wanajenga
Hii nayo inajengwa. Yaani yako mengi kama nilivyowaonyesha.
mawimbi, swimming pool,
Na giza ndo kama hivyo linaingia ndugu zangu. Leo kutwa tumefanya kazi ya kuzunguruka. Hii mawimbi ipo huko. Sasa tunaelekea, tunakunja kona, tulipotoka ni kule bali tunakunja kona. Naenda nyumbani sasa.
naenda home studio,
Nyumbani ni nyumbani.
nyumbani kama nyumbani.
Huu mradi ni wa Mkolea.
Mkorea.
Kama tulivyosema hatukukosea. Naona hapo Construction of Nungwe Reserve.
Kuja kupigwa mtu kila hapa.
Maana mpira huo watakuja kutugonga vichwani. Si wengine sio wachezaji mipira. Si wengine Mungu atupa vipaji vingine kabisa. Vipaji vyetu kula, kulala. Jamani namuona mzungu hapa natamani nimuoe lakini hela sina. Sijui nafanyaje. Na ameshapita. Hata kuniangalia hajaniangalia, hajanipenda na mimi naachana naye. Twende mbele. Siwezi kuja Zanzibar bure, lazima nioe hata mzungu mmoja. Yule pale yule atanipiga yule, maana yule anafanya mazoezi namna ile yule. Yule bondia. Hapa ndo tunaondoka nyumbani.
Home studio.
Sasa hivi ndugu zetu ni majira ya mvua mvua. Kwa watalii wengi sana wanaonekana hakuna. Wamerudi makwao, ila muda sio mrefu itapobadilika kipindi nafikiri watakuja kwa wingi.
Sita wapi
Watakuja kwa wingi.
huo
Watakuja kwa wingi. Hao wanacheza mpira wa Zanzibari.
Njano ni nyeupe. Haya.
Mpira huo.
Bado hajasema. Yake makofi hayo.
Kenya.
Nataka nione blandi kama Mondi, kesho na mimi tambe.
Wewe
Au juu. Kama Simba la Masimba. Hiyo ndio njia kuelekea home studio.
home
Home kama home.
home home.
Yeah. Home kama home. Special force.
Hauna tamia tuchuende za 200.
Sasa mimi sina mia.
Unashinga?
Mia sina, nakwambia.
Yaani wewe unashinga ngapi?
Yaani mia sina.
Uliokuwa nayo wewe shinga 100 hauna, ila una shingapi?
Yaani shilingi 100 sina mbona.
Ndio yolo kwa nayo shingapi? 100 hauna. Je, una shingapi? Mbona Kiswahili kigumu?
Yaani shilingi 100 sina.
Mimi mgeni, ndio mgeni umjali umkea. Sio mwenyeji unaogelea tu mwazi mgeni wako kwa vipi?
Najitaka Ukinipenda mia mia, ukichukia na tutua.
Wazungu wote sasa hivi wamerudi kwao. Yaani wako wachache sana. Kuna kipindi nakujaga huku naona wako wengi sana wanafurika.
Kulikuwa fulani. Kulikuwa fulani kipindi kile. Sasa unatafuta wapi?
Kwenye
Sasa
wanarudi miezi
mwezi wa sita hapo unaanza kuingia kama.
haina maana kule wanakimbia baridi au wana mwezi wa sita si najua
Huku sasa hivi wengi wanakimbia mvua, wageni wanapenda mvua mvua.
wanawapenda mvua mvua.
Wanapenda jua.
Kwa hiyo mwezi wa sita sasa ndio mvua.
Mvua sasa hivi mvua si mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 5, wa 4 mpaka wa 5 na mvua sasa hivi imeshakata kata.
Mwezi wa tano. Kwa hiyo wa sita au wanakuja.
Mwezi wa 6 wanaingia.
Basi sasa wadambo. Kama ni hivyo na hii ndo karibu wameweka lami au nini?
Barabara yenyewe nyembamba.
Hii ndo njia ya kuelekea ndani nyumbani jamani. Hapa naona wametuwekea uzio, sisi tufanyaje? Itabidi tupite tu. Kumbe hapa unafanya unainua kamba.
Hapo kwa Mustafa.
Sasa tunapita.
Utapitaje na kwenye
Kuna ulinzi madhubuti. Nani mbona mchumba?
Onda ndio jua onda. Haya. Mwangu ni kuoga mwanangu napenda sana. Kuoga.
Sasa hivi kunaonekana kabisa kumepoza sana, wazungu si wengi jamani.
Sasha hoteli. Ngoja.
Nimekuja nilipokuja mwaka jana
Ngoja nichome betri hapo.
Fanyaje?
Ngoja nichome betri. Hii kidude gani?
Barabara mpya.
Mkono huu. Kama Ulaya.
Barabara mpya hiyo. Gari hiyo mdudu.
Kama Ulaya.
Utakuja kutusuliwa. Naona wazungu wengine wanarudi.
Moja moja.
Wanakuja. Nasikia harufu ya mananasi. Au mimi masikio yangu.
Masikio pua.
Ni pua.
Kwa kama nimepanda kama na kweli. Au njia hiyo.
Ninasikia mimi. Njaa ndio imo. Ila ninasikia.
Lakini hapo umepata kweli.
Ndio maana nauliza au masikio yangu.
Sasa hivi niko pabaya kweli yani. Sasa hivi pabaya kweli.
Pamepoza.
Pabaya, nimepoza sana.
Kwa sababu yani kwanza wazungu nje hamna hata mzunguko wa pesa upoje.
Pati pati.
Halo.
Hiyo ndio barabara kuelekea home. Sasa kidogo kwa fresh sasa hivi.
Hapa
Pamerekebishwa huko ovyo ovyo sasa hivi.
nakumbuka.
Sasa hivi
Naona kuna mkandarasi hapa anataka kujenga naye.
watu wanajenga huko.
Hoteli nyingine. Maana hapa muda unaokuja, mwezi unaokuja ni mwezi wa kuja wageni wengi sana. Kwa hiyo tutarajie mambo mazuri.
Kutoka kwa wageni.
Wageni watakuja kwa wingi, riziki itafunguka.
Wazee hiyo ni Lavasoi na hiyo gari, hiyo gari ni ombe ni Lavasoi hapo kama unavyoona ya mzungu mwenyewe anakula ndani.
Saa hizi watu wengi sana wanarudi makwao. Gari ya mzungu jamani.
Mwenyewe yupo ndani anakula.
Wapo. Mwenyewe yuko ndani humu anakula, anapata kinywaji baridi kidogo. Anapata moja moto, moja baridi.
Sasa anajenga ana kila kitu.
Sisi bado tunaendelea na safari yetu tufike nyumbani. Hapo kuna ujenzi pia unaendelea wa hoteli lingine. Nafikiri ni hoteli lodge hizo.
Leo
Yaani mabangaro. Hapa kuna hoteli tayari ishajengwa.
kavunja. Kwa alama.
Tayari. Nafikiri unaona ndugu mtazamaji. Kifusi kama kile ina maana ni ujenzi, mradi mkubwa unaoendelea.
Hiyo sasa
Mradi mkubwa mpaka kule, yani kutoka kule chini mpaka kule juu kote. Lakini bado narudia kauli yangu, saizi kumepooza sana.
hiyo
Tofauti na nilivyokuja mwanzo. Mwanzo nilivyokuja kulikuwepo
fresh sana tu.
kumechangamka sana kwa nilivyoona, kwa sababu huku nimekuja mara mbili tuseme. Hii mara ya pili. Mara ya kwanza nilikuja kulikuwa kumechangamka, kwanza watu wengi, yaani wageni walikuwa ni wengi sana. Hata njiani kama hivi lazima tungepishana pishana nao wengi mida kama hiyo. Ila kwa sasa hivi naona kutokana na wenzetu wazungu naona kama hawapendi mvua mvua, na sasa hivi kuna hali fulani ya mvua mvua, naona wamerudi makwao. Ila kwa utafiti niliofanya nimegundua kwamba mwezi huu unaokuja na watakuwa kwa wingi pia.
Hizi kamera za kidigitali sana
Watakuwa kwa wingi. Maisha yataendelea kama kawaida, riziki itafunguka. Kikubwa tu watu wapate pesa, maisha yaendelee. Kwa sababu kwanza nimekuja wamenifanyia surprise, nimekuta hii barabara mwanzo ilikuwa ina mabonde mabonde sana, lakini sasa hivi kama wamerekebisha hivi, ina maana kuna wanajua kabisa mwezi huu kuna ugeni utakuja. Kwa hiyo na uhakika kabisa hii ndani ya mwezi huu, yani haichochukua muda, wageni wataanza kuja wengi. Yaani wageni namaanisha watalii. Watalii na watu wanaokuja tu ku refresh mind, kwa sababu sio wote wanakuja kutalii, wengine wanakuja tu.
ya haya virusi
Kuna hii na lodge, kuna hili linajengwa lingine. Ni parefu sana. Parefu sana. Mradi sio wa Mkole au mradi wa Mkole au.
hii inajitolea
Mkole ya mjengo wake unaona. Ile naona ile nayo inajengwa.
watu wanajenga
Hii nayo inajengwa. Yaani yako mengi kama nilivyowaonyesha.
mawimbi swimming pool.
Na giza ndo kama hivyo linaingia ndugu zangu. Leo kutwa tumefanya kazi ya kuzunguruka. Hii mawimbi ipo huko. Sasa tunaelekea, tunakunja kona, tulipotoka ni kule bali tunakunja kona. Naenda nyumbani sasa.
Naenda home studio.
Nyumbani ni nyumbani.
Nyumbani kama nyumbani.
Huu mradi ni wa Mkolea.
Mkorea.
Kama tulivyosema hatukukosea. Naona hapo eh? Construction of Nungwi River.
Kuja kupigwa mtu kila hapa.
Maana mpira huu watakuja kutugonga vichwani. Si wengine sio wachezaji mipira. Si wengine Mungu atupa vipaji vingine kabisa. Vipaji vyetu kula, kulala. Jamani namuona mzungu hapa natamani nimuoe lakini hela sina. Sijui nafanyaje. Na ameshapita. Hata kuniangalia hajaniangalia, hajanipenda na mimi naachana naye. Twende mbele.
Fresh tu.
Siwezi kuja Zanzibar bure, lazima nioe hata mzungu mmoja eh. Yule pale yule atanipiga yule, maana yule anafanya mazoezi namna ile yule. Yule bondia. Hapa ndo tunaondoka nyumbani.
Home studio.
Sasa hivi ndugu zetu ni majira ya mvua mvua. Kwa watalii wengi sana wanaonekana hakuna. Wamerudi makwao, ila muda sio mrefu itapobadilika kipindi nafikiri watakuja kwa wingi.
Napita wapi na
Watakuja kwa wingi.
huo
Watakuja kwa wingi. Hawa wanacheza mpira wa Zanzibari.
njano nyeupe.
Kila huo.
Bado hajasema yake makofi hayo.
Kenya.
Nataka nione blandi kama Mondi, kesho na mimi nitambe.
Wezon.
Au juu. Kama simba la masimba. Hiyo ndio njia kuelekea home studio.
Home.
Home kama home.
Home home.
Yeah. Home kama home. Kesho posti.
Hauna tamia tutuende za 200.
Mimi sina mia.
Unashinga?
Mia sina, naambia.
Yaani wewe una shilingi ngapi?
Yaani mia sina. Yaani
Uliokuwa nayo wewe shilingi 100 hauna, ila una shilingi ngapi?
yaani shilingi 100 sina mbo.
Ndio yolo kuwa nayo shilingi ngapi? 100 hauna. Je, una shilingi ngapi? Mbona Kiswahili kigumu?
Yaani shilingi 100 sina.
Mimi mgeni, ndio mgeni umjali umkea.
Yaani baba
Sio mwenyeji unaogelea tu mwazi mgeni wako kwa vipi?
care. Ukinipenda mia mia, ukichukia na tujua.
Wazungu wote sasa hivi wamerudi kwao. Yaani wako wachache sana. Kuna kipindi nakujaga huku nawaona wako wengi sana wanafurika.
Sasa Kulikuwa fulani. Kulikuwa fulani kipindi kile. Sasa mwezi wa sita wapi?
Kwenye
Sasa hivi
wanarudi miezi.
mwezi wa sita wapi wanaanza kuingia kama.
Haina maana kule wanakimbia baridi au wana mwezi wa sita sasa najua
Huku sasa hivi wengi wanakimbia mvua gani na mvua mvua.
wanawapendi mvua mvua.
Wanakuja wanapenda mvua.
Kwa hiyo mwezi wa sita sasa ndio mvua.
Mvua sasa hivi mvua si mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 5, wa 4 mpaka wa 5 na mvua sasa hivi imeshakata kata.
Mwezi wa tano. Kwa hiyo wa sita au wanakuja.
Mwezi wa 6 wanaingia.
Basi itakuwa dambo. Kama ni hivyo na hii ndio hospitali yetu. Wameweka lami au nini?
Open. Barabara yenyewe nyembamba. Aba.
Hii ndio njia ya kuelekea ndani nyumbani jamani. Hapa naona wametuwekea uzio, sasa sijui tufanyaje. Tutabidi tupite tu. Kumbe hapa unafanya unainua kamba.
Hapo kwa Mustafa. Ikapitaje na
Kuna ulinzi madhubuti. Nani mbona mchumba?
Ona ni juu onda. Haya. Na Kuoga mwanangu napenda sana. Kuoga.
Sasa hivi kunaonekana kabisa kumepooza sana, wazungu si wengi jamani.
Afya hoteli. Ngoja
Nilipokuja mwaka jana.
ngoja nichomee betri hapo ngoja.
Fanyaje?
Ngoja nichomee betri. Hii kitu gani?
Barabara mpya.
Mkono huu. Kama Ulaya eh?
Barabara mpya hiyo. Gari hiyo mdudu.
Kama Ulaya.
Utakuja kutusuliwa. Naona wazungu wengine wanarudi.
Mwacha logo.
Wanakuja. Nasikia harufu ya mananasi. Au mimi masikio yangu.
Masikio pua.
Ni pua.
Niko kama nimepanda kama baba baba masikio ni. Au njia hii.
Ninasikia mimi njaa ndio imo. Nasikia.
Lakini harufu umepata kweli.
Ndio maana nauliza au masikio yangu.
Sasa hivi mko vibaya kweli yani. Sasa hivi ya kweli.
Pamepoza.
Mabaya, mpola sana.
Kwa sababu yani kwanza wazungu wengi hamna hata mzunguko wa pesa upoje.
Safi safi.
Ndio.
Hiyo ndio barabara kuelekea home. Sasa kidogo kwa fresh sasa hivi.
Unaona hapa
Tunarekebisha ovyo ovyo sasa hivi.
nakumbuka.
Sasa hivi
Naona kuna mkandarasi hapa anataka kujenga naye.
watu wanajenga huko.
Hoteli nyingine. Maana hapo muda unaokuja, mwezi unaokuja ni mwezi wa kuja wageni wengi sana. Kwa hiyo tutarajie mambo mazuri.
Kutoka kwa wageni.
Wageni watakuja kwa wingi, riziki itafunguka.
Hiyo ni Lava na hiyo gari, hiyo gari ni ya ombei ni Lava hapo kama unavyoona mzungu mwenyewe anakula ndani.
Saa hizi watu wengi sana wanarudi makwao. Gari ya mzungu jamani.
Mwenyewe yupo ndani anakula.
Wapo. Mwenyewe yuko ndani humo anakula, anapata kinywaji baridi kidogo. Anapata moja moto, moja baridi.
Sasa anajenga ama kazi.
Sisi bado tunaendelea na safari yetu tufike nyumbani. Hapo kuna ujenzi pia unaendelea wa hoteli lingine. Nafikiri ni hoteli lodge hizo. Yaani mabangaro. Hapa kuna hoteli tayari ishajengwa.
Kwa mara moja.
Tayari. Nafikiri unaona ndugu mtazamaji, kifusi kama kile ina maana ni ujenzi, mradi mkubwa unaoendelea.
Hiyo hoteli
Mradi mkubwa mpaka kule, ni kutoka kule chini mpaka kule juu kote. Lakini bado narudia kauli yangu, saizi kumepooza sana, tofauti na nilivyokuja mwanzo.
hiyo
Mwanzo nilivyokuja kulikuwepo
fresh sana tu.
kumechangamka sana kwa nilivyoona, kwa sababu huku nimekuja mara mbili tuseme, hii mara ya pili. Mara ya kwanza nilikuja kulikuwa kumechangamka kwanza watu wengi, yaani wageni walikuwa ni wengi sana. Hata njiani kama hivi lazima tungepishana pishana nao wengi mida kama hii. Ila kwa sasa hivi naona kutokana na wenzetu wazungu naona kama hawapendi mvua mvua, na sasa hivi kuna hali fulani ya mvua mvua, naona wamerudi makwao. Ila kwa utafiti niliofanya nimegundua kwamba mwezi huu unaokuja na watakuwa kwa wingi pia.
Hizi kamera za kidigitali sana tu.
Watakuwa kwa wingi, maisha yataendelea kama kawaida, riziki itafunguka. Kikubwa tu watu wapate pesa, maisha yaendelee. Kwa sababu kwanza nimekuja wamenifanyia surprise, nimekuta hii barabara mwanzo ilikuwa ina mabonde mabonde sana, lakini sasa hivi kama wamerekebisha hivi, ina maana kuna wanajua kabisa mwezi huu kuna ugeni utakuja. Kwa hiyo na uhakika kabisa hii ndani ya mwezi huu, yani haichochukua muda, wageni wataanza kuja wengi. Yaani wageni namaanisha watalii. Watalii na watu wanaokuja tu ku refresh mind, kwa sababu sio wote wanakuja kutalii, wengine wanakuja tu.
Jahazi nungu
Kuna hii na lodge, kuna hili linajengwa lingine. Ni parefu sana. Parefu sana. Mradi si wa Mkolea, huu mradi wa Mkolea.
hii msolea
Mkolea mjengo wake unaona. Ile naona hii nayo inajengwa.
watu wanajenga
Hii nayo inajengwa. Yaani yako mengi kama nilivyowaonyesha.
mawimbi swimming pool
Na giza ndo kama hivyo linaingia ndugu zangu. Leo kutwa tumefanya kazi ya kuzunguruka. Hii mawimbi ipo huko. Sasa Tunaelekea, tunakunja kona, tulipotoka ni kule bali, tunakunja kona. Naenda nyumbani sasa.
Naenda home studio.
Nyumbani ni nyumbani.
Nyumbani kama nyumbani.
Huu mradi ni wa Mkolea kama tulivyosema, hatukukosea.
Home Korea.
Naona hapo Construction of Nungwi River.
Kuja kupigwa mtu kura.
Maana mpira huu watakuja kutugonga vichwani, si wengine sio wachezaji mipira, si wengine Mungu atupa vipaji vingine kabisa. Vipaji vyetu kula, kulala. Jamani, namuona mzungu hapa natamani nimuoe, lakini hela sina, sijui nafanyaje. Na ameshapita, hata kuniangalia hajaniangalia, hajanipenda na mimi naachana naye. Twende mbele. Siwezi kuja Zanzibar bure, lazima nioe hata mzungu mmoja. Yule pale yule atanipiga yule, maana yule anafanya mazoezi namna ile yule. Yule bondia. Hapa ndo tunaondoka nyumbani.
Home studio.
Sasa hivi ndugu zetu ni majira ya mvua mvua. Kwa watalii wengi sana wanaonekana hakuna. Wamerudi makwao, ila muda sio mrefu itapobadilika kipindi nafikiri watakuja kwa wingi.
Sita wapi?
Watakuja kwa wingi.
Huo
Watakuja kwa wingi. Hao wanacheza mpira wa Zanzibari.
Jana amegeuka.
Mpira huo.
Bado hajasema. Yake makofi hayo.
Kenya.
Nataka nione blandi kama Mondi kesho na mimi tambe.
Wewe
Au tu. Kama timba la matimba. Hiyo ndio njia kuelekea home studio.
home.
Home kama home.
Home home.
Yeah. Home kama home. Special force.
Hauna tamia tukiende za 200.
Sasa mimi sina mia.
Unashinga?
Mia sina, naambia.
Yaani wewe unashinga ngapi?
Yaani mia sina.
Uliokuwa nayo wewe shinga 100 huna, ila una shilingi ngapi?
Yaani shilingi 100 sina mbona.
Ndio yolo kuwa nayo shilingi ngapi? 100 hauna. Je, una shilingi ngapi? Mbona Kiswahili kigumu?
Yaani shilingi 100 sina.
Mimi mgeni, ndio mgeni umjali umkea. Sio mwenyeji unaogelea tu mwazi mgeni wako kwa vipi?
Sijajipanga mimi. Ukinipenda mia mia, ukichukia na tutua.
Wazungu wote sasa hivi wamerudi kwao. Yaani wako wachache sana. Kuna kipindi nakujaga huku nawaona wako wengi sana wanakuja.
Kulipata fulani. Kulipata fulani kipindi kile. Sasa utafuta wapi?
Kwenye
Sasa
wanarudi miezi
mwezi wa sita hapo naanza kuingia kama.
haina maana kule wanakimbia baridi au wana sababu mwezi wa sita si najua
Huku sasa hivi wengi wanakimbia mvua gani na mvua mvua.
wanawataki mvua mvua.
Wanapenda wanakuja wanapenda jua.
Kwa hiyo mwezi wa sita sasa ndio mvua.
Mvua sasa hivi mvua si mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 5, wa 4 mpaka wa 5 na mvua sasa hivi imeshakata kata.
Mwezi wa tano. Kwa hiyo wa sita au wanakuja.
Mwezi wa 6 wanaingia.
Basi sasa wadambo. Kama ni hivyo, na hii ndio hospitali yetu. Wameweka lami au nini?
Okay. Barabara ni nyembamba.
Na hii ndio njia ya kuelekea ndani nyumbani jamani. Hapa naona wametuwekea uzio, sasa sijui tufanyaje. Itabidi tupite tu. Kumbe hapa unafanya unainua kamba.
Ndapo kwa Mustafa. Nikapitaje na
Kuna ulinzi madhubuti. Nani mbona mchumba?
Ona unajua ona.
Ni kuoga mwanangu, napenda sana.
Sasa hivi kunaonekana kabisa kumepooza sana, wazungu si wengi jamani.
Sasa hoteli. Ngoja
Nilipokuja mwaka jana.
Ngoja nichome betri hapo ngoja.
Fanyaje?
Ngoja nichome betri. Hivi dude gani?
Barabara mpya.
Mkono huu. Kama Ulaya eh?
Barabara mpya hiyo. Gari hiyo mdudu.
Kama Ulaya.
Utakuja kutusuliwa. Naona wazungu wengine wanarudi.
Moja moja.
Wanakuja. Nasikia harufu ya mananasi. Au mimi si masikio yangu.
Masikio pua.
Ni pua.
Niko kama nimepata kama nimepata pale sana masikio ni. Au njia hii.
Ninasikia mimi. Njaa ndio imo. Ila ninasikia.
Lakini huku umepata kweli.
Ndio maana nauliza au masikio yangu.
Sasa hivi niko pabaya kweli yani. Sasa hivi pabaya kweli.
Pamepoza.
Pabaya, pola sana.
Kwa sababu yani kwanza wazungu wengi hamna hata mzunguko wa pesa upoje.
Safi safi.
Halo.
Hiyo ndio barabara kuelekea home. Sasa kidogo kwa fresh sasa hivi.
Unaona hapa
Wamerekebisha ovyo ovyo sasa hivi.
nakumbuka.
Sasa hivi
Naona kuna mkandarasi hapa anataka kujenga naye.
watu wanajenga huko.
Ni hoteli nyingine. Maana hapo muda unaokuja, mwezi unaokuja ni mwezi wa kuja wageni wengi sana. Kwa hiyo tutarajie mambo mazuri.
Kutoka wageni.
Wageni watakuja kwa wingi, riziki itafunguka.
Ombe hiyo ndio ngavasoi na hiyo gari ombe ndio ngavasoi hapo kama unavyoona ya mzungu mwenyewe anakula ndani.
Saa hizi watu wengi sana wanarudi makwao. Ni gari ya mzungu jamani.
Mwenyewe yupo ndani anakula.
Mwenyewe yuko ndani humo anakula, anapata kinywaji baridi kidogo. Anapata moja moto moja baridi.
Sasa wanajenga wana kazi.
Sisi bado tunaendelea na safari yetu tufike nyumbani. Hapo kuna ujenzi pia unaendelea wa hoteli lingine. Nafikiri ni hoteli lodge hizo. Yaani mabangaro. Hapa kuna hoteli tayari ishajengwa.
Tunakavunja. Kwa mara
Tayari. Nafikiri unaona ndugu mtazamaji, kifusi kama kile, ina maana ni ujenzi, mradi mkubwa unaoendelea.
Hilo hoteli
Mradi mkubwa mpaka kule, yani kutoka kule chini mpaka kule juu kote. Lakini bado narudia kauli yangu, saizi kumepooza sana, tofauti na nilivyokuja mwanzo.
hiyo
Mwanzo nilivyokuja kulikuwepo
fresh sana tu.
kumechangamka sana kwa nilivyoona, kwa sababu huku nimekuja mara mbili tuseme, hii mara ya pili. Mara ya kwanza nilikuja kulikuwa kumechangamka, kwanza watu wengi, yaani wageni walikuwa ni wengi sana. Hata njiani kama hivi lazima tungepishana pishana nao wengi mida kama hii. Ila kwa sasa hivi naona kutokana na wenzetu wazungu wanaona kama hawapendi mvua mvua, na sasa hivi kuna hali fulani ya mvua mvua, naona wamerudi makwao. Ila kwa utafiti niliofanya nimegundua kwamba mwezi huu unaokuja na watakuwa kwa wingi pia.
Hizi kamera za kidijitali sana
Watakuwa kwa wingi, maisha yataendelea kama kawaida, riziki itafunguka. Kikubwa tu watu wapate pesa, maisha yaendelee. Kwa sababu kwanza nimekuja wamenifanyia surprise, nimekuta hii barabara mwanzo ilikupo ina mabonde mabonde sana, lakini sasa hivi kama wamerekebisha hivi, ina maana kuna wanajua kabisa mwezi huu kuna ugeni utakuja. Kwa hiyo na uhakika kabisa hii ndani ya mwezi huu, yani haichochukua muda, wageni wataanza kuja wengi. Yani wageni namaanisha watalii. Watalii na watu wanaokuja tu ku refresh mind, kwa sababu sio wote wanakuja kutalii, wengine wanakuja tu.
ni hadhi mingi
Kuna hii na lodge, kuna hili linajengwa lingine. Ni parefu sana. Parefu sana. Mradi si wa Mkole au mradi wa Mkole au.
sio
Mkole ya mjengo wake unaona. Ile naona hii nayo inajengwa.
yeah
Hii nayo inajengwa. Yaani yako mengi kama nilivyowaonyesha.
mawimbi
Na giza ndo kama hivyo linaingia ndugu zangu. Leo kutwa tumefanya kazi ya kuzunguruka. Hii mawimbi ipo huko. Sasa Kea tunakunja kona, tulipotoka ni kule bali tunakunja kona. Naenda nyumbani sasa.
Naenda home studio.
Nyumbani ni nyumbani.
Nyumbani kama nyumbani.
Huu mradi ni wa Mkolea kama tulivyosema, hatukukosea.
Mkorea.
Naona hapo Construction of Nungwi Resort.
Kuja kupiga mtu pira
Maana mpira huu watakuja kutugonga vichwani, si wengine sio wachezaji mipira, si wengine Mungu atupa vipaji vingine kabisa. Vipaji vyetu kula, kulala. Na jamani, namuona mzungu hapa, natamani nimuoe lakini hela sina, sijui nafanyaje. Na ameshapita, hata kuniangalia hajaniangalia, hajanipenda na mimi naachana naye. Twende mbele. Siwezi kuja Zanzibar bure, lazima nioe hata mzungu mmoja. Yule pale yule atanipiga yule, maana yule anafanya mazoezi namna ile yule. Yule bondia. Hapa ndo tunaondoka nyumbani.
home studio.
Sasa hivi ndugu zetu ni majira ya mvua mvua. Kwa watalii wengi sana wanaonekana hakuna. Wamerudi makwao, ila muda sio mrefu itapobadilika kipindi nafikiri watakuja kwa wingi.
Napita wapi
Watakuja kwa wingi. Watakuja kwa wingi. Hao wanacheza mpira wa Zanzibar.
Vijana nyeupe.
Mpira huo.
Bado hajasema mtu yake makofi hayo.
Kenya.
Nataka nione blandi kama Mondi kesho na mimi nitambe.
Wewe
Au tu. Kama Simba la Masimba. Hiyo ndio njia kuelekea home studio.
home
Home kama home.
home home.
Yeah. Home kama home. Special force.
Hauna tamia tuchuende za 200.
Sasa mimi sina mia.
Unashinga?
Mia sina, naambia.
Yaani wewe una shilingi ngapi?
Yaani mia sina.
Uliokuwa nayo wewe shilingi 100 huna, ila una shilingi ngapi?
Yaani shilingi 100 sina mbele.
Ndio yolo kuwa nayo shilingi ngapi? 100 hauna. Je, una shilingi ngapi? Mbona Kiswahili kigumu?
Yaani shilingi 100 sina.
Mimi mgeni, ndio mgeni umjali umkea. Sio mwenyeji unaogelea tu mwazi mgeni wako kwa vipi?
Najitaka Ukinipenda mia mia, ukinichukia na kuchua.
Wazungu wote sasa hivi wamerudi kwao. Yaani wako wachache sana. Kuna kipindi nakujaga huku naona wako wengi sana wanafurika.
Nilipata fulani. Nilipata fulani kipindi kile. Sasa unatafuta wapi?
Kwenye
Sasa
wanarudi miezi
mwezi wa sita hapo naanza kuingia
haina maana kule wanakimbia baridi au wana sababu mwezi wa sita tunajua
huku sasa hivi wengi wanakimbia mvua gani wabele mvua.
wanawapendi mvua mvua.
Wanapenda jua.
Kwa hiyo mwezi wa sita sasa ndio mvua.
Mvua sasa hivi mvua si mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 5, wa 4 mpaka wa 5 na mvua sasa hivi imeshakata kata.
Mwezi wa tano. Kwa hiyo wa sita au wanakuja.
Mwezi wa 6 wameingia.
Basi sasa wadambo. Kama ni hivyo na hii ndo hospitali yetu. Wameweka lami au nini?
Open. Barabara yenyewe nyembamba.
Hivi. Hii ndo njia ya kuelekea ndani nyumbani jamani. Hapa naona wametuwekea uzio, sasa sijui tufanyaje. Tutabidi tupite tu. Kumbe hapa unafanya unainua kamba.
Hapo kwa Mustafa
Sasa tunapita.
nikapitaje na kwenye
Kuna ulinzi madhubuti. Nani mbona mchumba?
Onda ndio onda.
Kuoga mwanangu napenda sana.
Sasa hivi kunaonekana kabisa kumepooza sana, wazungu si wengi jamani.
Safi ya hoteli. Ngoja
Nimekuja nilipokuja mwaka jana
ngoja ngoja nichome betri hapo ngoja.
fanyaje?
Ngoja nichome betri. Hili dude gani?
Barabara mpya.
Mkono huu. Kama Ulaya eh?
Barabara mpya hiyo. Gari hiyo mdudu.
Kama Ulaya.
Utakuja kutusuliwa. Naona wazungu wengine wanarudi.
Moja moja.
Wanakuja. Nasikia harufu ya mananasi. Au mimi si masikio yangu.
Masikio pua.
Ni pua.
Kwa kama nimepanda kama baba pale mananasi kweli. Au njia hii.
Nimesikia mimi. Njaa ndio imo. Ila nimesikia.
Lakini huku umepata kweli.
Ndio maana nauliza au masikio yangu.
Sasa hivi pamebaya kweli. Sasa hivi ya kweli.
Pamepoza.
Babaya, mpola sana.
Kwa sababu yani kwanza wazungu nje hamna hata mzunguko wa pesa upoje.
Paki paki.
Halo.
Hiyo ndio barabara kuelekea home. Sasa kidogo kwa fresh sasa hivi.
Naona hapa kuna
Kumerekebishwa ovyo ovyo sasa hivi.
nakumbuka.
Sasa hivi
Naona kuna mkandarasi hapa anataka kujenga naye.
watu wanajenga huko.
Hoteli nyingine. Maana hapo muda unaokuja, mwezi unaokuja ni mwezi wa kuja wageni wengi sana. Kwa hiyo tutarajie mambo mazuri.
Kwa wageni.
Wageni watakuja kwa wingi, riziki itafunguka.
Ombe hiyo ni ngaza najua gari ombe ni ngaza hapo kama unavyoona mzungu mwenyewe anakula ndani.
Saa hizi watu wengi sana wanarudi makwao. Gari ya mzungu jamani.
Mwenyewe yupo ndani anakula.
Lava. Mwenyewe yuko ndani humo anakula, anapata kinywaji baridi kidogo. Anapata moja moto, moja baridi.
Sasa wanajenga wana kazi.
Sisi bado tunaendelea na safari yetu tufike nyumbani. Hapo kuna ujenzi pia unaendelea wa hoteli lingine. Nafikiri ni hoteli lodge hizo. Yaani mabangaro. Hapa kuna hoteli tayari ishajengwa. Tayari. Nafikiri unaona ndugu mtazamaji. Kifusi kama kile ina maana ni ujenzi, mradi mkubwa unaoendelea. Mradi mkubwa mpaka kule, yani kutoka kule chini mpaka kule juu kote. Lakini bado narudia kauli yangu, saizi kumepooza sana, tofauti na nilivyokuja mwanzo. Mwanzo nilivyokuja kulikuwa kupo kumechangamka sana kwa nilivyoona, kwa sababu huku nimekuja mara mbili tuseme, hii mara ya pili.
Fresh sana tu.
Mara ya kwanza nilikuja kulikuwa kumechangamka, kwanza watu wengi, yaani wageni walikuwa ni wengi sana. Hata njiani kama hivi lazima tungepishana pishana nao wengi mida kama hii. Ila kwa sasa hivi naona kutokana na wenzetu wazungu naona kama hawapendi mvua mvua, na sasa hivi kuna hali fulani ya mvua mvua, naona wamerudi makwao. Ila kwa utafiti niliofanya nimegundua kwamba mwezi huu unaokuja na watakuwa kwa wingi pia.
Hizi kamera kwenye gari sana
Watakuwa kwa wingi, maisha yataendelea kama kawaida, riziki itafunguka. Kikubwa tu watu wapate pesa, maisha yaendelee. Kwa sababu kwanza nimekuja wamenifanyia surprise, nimekuta hii barabara mwanzo ilikuwa ina mabonde mabonde sana, lakini sasa hivi kama wamerekebisha hivi, ina maana kuna wanajua kabisa mwezi huu kuna ugeni utakuja. Kwa hiyo na uhakika kabisa hii ndani ya mwezi huu, yani haichochukua muda, wageni wataanza kuja wengi. Yaani wageni namaanisha watalii. Watalii na watu wanaokuja tu ku refresh mind, kwa sababu sio wote wanakuja kutalii, wengine wanakuja tu.
jahazi nusu
Kuna hii na lodge, kuna hili linajengwa lingine. Ni parefu sana. Parefu sana. Mradi sio wa Mkole au mradi wa Mkole au.
hii
Mkole mjengo wake unaona. Ile naona hii nayo inajengwa. Hii nayo inajengwa. Yaani yako mengi kama nilivyowaonyesha.
mawimbi swimming pool.
Na giza ndo kama hivyo linaingia ndugu zangu. Leo kutwa tumefanya kazi ya kuzunguruka. Hii mawimbi ipo huko. Sasa Kea tunakunja kona, tulipotoka ni kule bali tunakunja kona. Naenda nyumbani sasa.
Naenda home studio.
Nyumbani ni nyumbani.
Nyumbani kama nyumbani.
Huu mradi ni wa Mkole, kama tulivyosema hatukukosea.
Leo Mkorea.
Naona hapo Construction of Nungwi River.
Kuja kupiga mtu kila
Maana mpira huu watakuja kutugonga vichwani. Si wengine sio wachezaji mipira. Si wengine Mungu atupa vipaji vingine kabisa. Vipaji vyetu kula, kulala. Jamani namuona mzungu hapa natamani nimuoe lakini hela sina. Sijui nafanyaje. Na ameshapita. Hata kuniangalia hajaniangalia, hajanipenda na mimi naachana naye. Twende mbele.
Fresh tu.
Siwezi kuja Zanzibar bure, lazima nioe hata mzungu mmoja. Yule pale yule atanipiga yule, maana yule anafanya mazoezi namna ile yule. Yule bondia. Hapa ndo tunaondoka nyumbani.
Home studio.
Sasa hivi ndugu zetu ni majira ya mvua mvua. Kwa watalii wengi sana wanaonekana hakuna. Wamerudi makwao, ila muda sio mrefu itapobadilika kipindi nafikiri watakuja kwa wingi.
Sita wapi na
Watakuja kwa wingi.
huo
Watakuja kwa wingi. Hao wanacheza mpira wa Zanzibari.
njano na nyeupe.
Mpira huo.
Bado hajasema mtu yake makofi hayo.
Kenya.
Nataka nione blandi kama Mondi, kesho na mimi nitambe.
Wezon.
Au juu. Kama Simba la Masimba. Hiyo ndio njia kuelekea home studio.
Home.
Home kama home.
Home home.
Yeah. Home kama home. Special force.
Hauna tamia tukuende za 200.
Mimi sina mia.
Unashinga?
Mia sina nakwambia.
Yaani wewe unashinga ngapi?
Yaani mia sina.
Ulokopo nayo wewe shinga 100 huna, ila una shingapi?
Yaani shilingi 100 sina mbo.
Ndio yolo kuwa nayo shingapi? 100 hauna. Je, una shingapi? Mbona Kiswahili kigumu?
Yaani shilingi 100 sina.
Mimi mgeni, ndio mgeni umjali umkea. Sio mwenyeji unaogelea tu mwazi mgeni wako kwa vipi?
Sijajipanga mbo. Ukinipenda mia mia, ukichukia na tuchua.
Wazungu wote sasa hivi wamerudi kwao. Yaani wako wachache sana. Kuna kipindi nakujaga huku nawaona wako wengi sana wanafurika.
Sasa tulipata fulani. Tulipata fulani kipindi kile. Sasa mwezi wa sita wapi?
Kwenye
Sasa hivi
wanarudi miezi.
mwezi wa sita hapo naanza kuingia na.
Haina maana kule wanakimbia baridi au wana mwezi wa sita si najua
Huku sasa hivi wengi wanakimbia mvua gani wanapenda mvua mvua.
wanawapendi mvua mvua.
Wanakuja wanapenda jua.
Kwa hiyo mwezi wa sita sasa ndio mvua.
Mvua sasa hivi mvua si mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 5, wa 4 mpaka wa 5 na mvua sasa hivi imeshakata kata.
Mwezi wa tano. Kwa hiyo wa sita au wanakuja.
Mwezi wa 6 wanaingia.
Basi itakuwa dambo. Kama ni hivyo, na hii ndio hospitali yetu. Wameweka lami au nini?
Open. Barabara yenyewe nyembamba.
Hii ndio njia ya kuelekea nyumbani jamani. Hapa naona wametuwekea uzio, sasa sijui tufanyaje. Itabidi tupite tu. Kumbe hapa unafanya unainua kamba.
Hapo kwa Mustafa Mtafutaji na
Kuna ulinzi madhubuti. Maana nimeona mchumba.
Onda ni jua onda.
Mwangu ni kuoga mwanangu, napenda sana kuoga.
Sasa hivi kunaonekana kabisa kumepooza sana, wazungu si wengi jamani.
Sasa hoteli. Ngoja ngoja ngoja. Ngoja.
Nilipokuja mwaka jana
Ngoja ngoja nichomee betri hapo ngoja.
fanyaje?
Ngoja nichomee betri. Hii dude gani?
Barabara mpya.
Mkono huu. Kama Ulaya.
Barabara mpya hiyo. Gari hiyo mdudu.
Kama Ulaya.
Utakuja kutusuliwa. Naona wazungu wengine wanarudi.
Moja moja.
Wanakuja. Nasikia harufu ya mananasi. Au mimi masikio yangu.
Masikio pua.
Ni pua.
Kwa kama nimepanda kama baba baba masikio ni. Au njia hii.
Ninasikia mimi njaa ndio imo. Ninasikia.
Lakini harufu umepata kweli.
Ndio maana nauliza au masikio yangu.
Sasa hivi ni kwa baba kweli. Sasa hivi ya kweli.
Pamepoza.
Baba pola sana.
Kwa sababu yani kwanza wazungu wengi hamna hata mzunguko wa pesa upoje.
Pati pati.
Halo.
Hiyo ndio barabara kuelekea home. Hata kidogo sasa kidogo kwa fresh sasa hivi.
Unaona hapa kuna
Tumerekebisha ovyo ovyo sasa hivi.
nakumbuka.
Sasa hivi
Naona kuna mkandarasi hapa anataka kujenga naye.
watu wanajenga huko.
Hoteli nyingine. Maana hapo muda unaokuja, mwezi unaokuja ni mwezi wa kuja wageni wengi sana. Kwa hiyo tutarajie mambo mazuri.
Sio kwa wageni.
Wageni watakuja kwa wingi, riziki zitafunguka.
Wageni ni Lavasoni, hiyo gari ni Ombeni Lavasoni hapo kama unavyoona mzungu mwenyewe anakula ndani.
Saa hizi watu wengi sana wanarudi makwao. Gari ya mzungu jamani.
Mwenyewe yupo ndani anakula.
Wow. Mwenyewe yuko ndani humo anakula, anapata kinywaji baridi kidogo. Anapata moja moto, moja baridi.
Jenga jenga na kazi.
Sisi bado tunaendelea na safari yetu tufike nyumbani. Hapo kuna ujenzi pia unaendelea wa hoteli lingine. Nafikiri ni hoteli lodge hizo. Yaani mabangaro. Hapa kuna hoteli tayari ishajengwa. Tayari. Nafikiri unaona ndugu mtazamaji. Kifusi kama kile ina maana ni ujenzi, mradi mkubwa unaoendelea. Mradi mkubwa mpaka kule, ni kutoka kule chini mpaka kule juu kote. Lakini bado narudia kauli yangu, saizi kumepooza sana, tofauti na nilivyokuja mwanzo. Mwanzo nilivyokuja kulikuwepo
Fresh sana tu.
kumechangamka sana kwa nilivyoona, kwa sababu huku nimekuja mara mbili tuseme, hii mara ya pili. Mara ya kwanza nilikuja kulikuwa kumechangamka kwanza watu wengi, yaani wageni walikuwa ni wengi sana. Hata njiani kama hivi lazima tungepishana pishana nao wengi mida kama hii. Ila kwa sasa hivi naona kutokana na wenzetu wazungu naona kama hawapendi mvua mvua, na sasa hivi kuna hali fulani ya mvua mvua, naona wamerudi makwao. Ila kwa utafiti niliofanya nimegundua kwamba mwezi huu unaokuja na watakuwa kwa wingi pia.
Hizi kamera za kidigitali sana tu.
Watakuwa kwa wingi, maisha yataendelea kama kawaida, riziki itafunguka. Kikubwa tu watu wapate pesa, maisha yaendelee. Kwa sababu kwanza nimekuja wamenifanyia surprise, nimekuta hii barabara mwanzo ilikuwa ina mabonde mabonde sana, lakini sasa hivi kama wamerekebisha hivi, ina maana kuna wanajua kabisa mwezi huu kuna ugeni utakuja. Kwa hiyo na uhakika kabisa hii ndani ya mwezi huu, yani haichochukua muda, wageni wataanza kuja wengi. Yani wageni namaanisha watalii. Watalii na watu wanaokuja tu ku refresh mind, kwa sababu sio wote wanakuja kutalii, wengine wanakuja tu.
Jahazi nuzi
Kuna hii na lodge, kuna hili linajengwa lingine. Ni parefu sana. Parefu sana. Mradi sio wa Mkolea, huu mradi wa Mkolea.
sio
Mkolea mjengo wake unaona. Ile naona hii nayo inajengwa.
yeah. Sasa najenga
Hii nayo inajengwa. Yaani yako mengi kama nilivyowaonyesha.
mawimbi, swimming pool.
Magiza ndo kama hivyo linaingia ndugu zangu. Leo kutwa tumefanya kazi ya kuzunguruka. Hii mawimbi ipo huko. Sasa Tunaelekea, tunakunja kona, tulipotoka ni kule bali, tunakunja kona, naenda nyumbani sasa.
Naenda home studio.
Nyumbani ni nyumbani.
Nyumbani kama nyumbani.
Huu mradi ni wa Mkolea kama tulivyosema, hatukukosea.
Huu Mkorea.
Naona hapo Construction of Nungwe